Hello my good people, mko aje? Mmeshinda aje? Niko hapa Winny Jescah. Mimi nawaambia kuwa huwa nawaambia everything, na niko hapa tuweze kuelezana, tuweze kuambiana what's happening, what's going on and how things are going in Senior Dave fraternity. Na vile mna kama wale wenye waliwatch video yangu, mnakumbuka nikiwaambia kuwa Charles ako in danger, na niliwaambia na mapema nikawaambia kuwa saa hii vile tunaongea hivi, vile tuko hivi, of all the people in Senior Dave's life, wale watu wote tukiweka Senior Dave, tuweke familia yake, akina DCI Fred, akina Tycoon director, akina Elvis, au wote akina Charles, mtu mwenye ako in danger ni Charles. Na niliwaelezea vizuri, kama haukuwa unaweza rudi uone kwa hiyo video. Nikawaelezea vizuri na nikawaambia reason as to why Charles ako in danger. There are many reasons why, but the main reason is that Charles ndiye anajua mambo mengi. Charles ndiye anajua siri zote za Mavingumu, na si Mavingumu peke yake, za wachawi wote, hata za kina Chambe, hata siri za Bravo, hata siri za huyu wangu wa Chambe mwenye amekuja hapo, mkubwa wa wachawi Kiko, hata yule mchawi kikongwe, Charles anajua everything, ako na siri zao zote, na ndio maana they are fearing, wanaogopa sana. Ile siku yenye Charles alitoka kwa uchawi, kwa hao wachawi, akajitoa kabisa, akatosheka na wao, akatosheka na kujificha, akajitoa huko kabisa. Ndio siku walianza kumwandama Charles. Ndio siku tuliweza kuona kila mtu analala akiita Charles, anaamka akiita Charles. So ndio maana mi nikawaambia na nikawaelezea, nikawaambia kuwa sasa hivi kila mtu anataka Charles, na si eti wanamtaka ati awasaidia, hakuna kitu anawasaidia. Yes, tunaweza sema kuwa wanamtaka ili aweze kuwasaidia kumuumiza Senior Dave ama kumuua ama kumfanyia lolote. But saa hii vile tunaongea, the main reason as to why wanamtaka Charles ni akae kwa uchawi, akae kwa side yao so that they can feel that they are very comfortable. Vile Charles hayuko pale, vile Charles hayuko na wao, they are not comfortable. Wale watu wameogopa, wale watu wametetemeka, na ndio maana unaona kila siku kazi ni kumganga Charles, kazi ni kumfungia fungia mavitu, kazi ni kumuita waone kama anaweza kuja, because they are fearing. Wale watu wameogopa na wameogopa kabisa. Sijui hao watu wameogopa sana, ni ngumu and it's very difficult. But me what I know, na niliwaambia chenye najua ni sisi tuombe na Mungu naye akae upande wa Charles, maana Charles mwenyewe aliamua kabisa kutorokea kutoka kwa wachawi. So akikaa kwa pande yao hawezi, hawawezi, hawamuwezi. So ni tumuombee sana, tumuombee kabisa, tumuombee zaidi, maana yes they have kidnapped him, watamchukua, but ni tuombee Charles wasije wakamkoroga, maana hata wanaweza mchukua wakamkoroga, wakamganga, wakamroga, hata akapoteza fahamu na asije kuwa wa maana kwetu. Maana vile tunajua saa hii Charles ni mtu wa maana sana kwetu. Kama kuna mtu tunategemea ni Charles, yeye ndio tunategemea, Maana yeye ndo anajua na akona mbinu zote na akona ujumbe wote kuwahusu hawa wachawi akina Mafingumu wote akina Bravo. So in the moment wakimchukua Charles na wampeleke wamfanye vile watamfanya, hata hii safari ya Zanzibar yenye tunaendelea kupanga haitakuwa ya maana, maana itakuwa ni safari tu, itakuwa ni kuenda tu na hakuna kitu wanaenda kufanya huko. So my good people, hapa things are becoming worse. Naona mambo ni mengi, kila siku tunaamka na mambo tofauti tofauti. Mambo ni mengi hapa, na tusije tukaanza kulia tena. Mmelialia kutoka hapa nyuma, watu wamelialia, wengine wakakosa kula, wengine sijui wakafanya aje. Kila mtu aliona chenye alifanya. But what I'm praying for is that tusirudi kwa kulia tena. Let everything be successful. Tuendelee kuomba, tumuombee Senior Dave, tumuombee Charles, sana sana Charles, maana yeye ndio big target, yeye ndio wana target, kila mtu yeye ndio anataka, including Bravo mwenyewe. Na hawa ndio wachawi wenyewe. Hata jana mliona mahali Bravo wako, Chambe yuko hapo na ango ya Chambe. Meaning these three, they are the main. Hawa ndo wale wachawi, hawa ndo sasa wale wenye kikosi, ukiongeza na yule mchawi kikongwe wa kule msituni. Na unaona nyumba ya Chambe ni kama ndo meeting, ndo kikao, ndo uchawi sasa iko hapo, maana hata ango yake ako pale na everything. So apart from huko msituni kwa mchawi mkongwe, pia kwa nyumba ya Chambe ndio uchawi inafanyiwa. Na ndo maana we used to say that Chambe, Chambe, Chambe amepelekwa na wachawi Chambe, but me I see si eti hata Chambe amepelekwa na wachawi. Chambe mwenyewe ni mchawi. Tumekuwa tukisema ni kifuli ya Mafingumu iko kwa Chambe, but me I'm realizing that Chambe mwenyewe ni mchawi. Mkikumbuka even that time Chambe akiwa kwa life ya Senior Dave, we used to tunaulizana hadi tukaambiana hapa kuna msaliti, hapa kuna msaliti. Tukatafuta msaliti, tukamtafuta. Kitu inaongelewa kidogo kidogo, mambo ishatoka. Nani anatoa mambo? But we have come to realize that yule msaliti tulikuwa tunatafuta ni Chambe. So Chambe mwenyewe ni mchawi. Chambe si eti anatumiwa ama anatumiwa vibaya, ye mwenyewe ni mchawi na ango yake wote wako kimoja, ukiongeza na Bravo, na hawa ndo watu wanaotaka kuangamiza Charles. So ni tumuombee Charles na nituombeane ili hizi mission ziweze kuwa successful. Anyway, mi pia mniombee, na kama huja subscribe, subscribe for me, tuendelee kuwa pamoja.